Hello guys, welcome back to our YouTube channel. Na kama huja subscribe, consider subscribing kwa story mingi zinakuja tena moto sana. I'm your host Damax Platon. Na leo naenda kuwapigia story venye life will change after the death of my dad. Yeah. So ilikuwa on date 15 last year, January. Nilikuwa shule, alafu walimu wakapigiwa simu wakaambiwa vile situation iko nyumbani. So mi sikuwa najua anything, so pastor akanikujia akaniambia enda ujipange, nataka nikupeleke nyumbani leo, kuna family meeting iko huko, unafaa kuattend, alafu kesho asubuhi ukuje shule. So mi nikatoka nikaenda nikajipanga, nikabeba bag yangu. Sasa pastor akaniambia nakupeleka hadi kwenu, akanibeba na gari yake. So tukienda nyumbani, tukiwa njiani nikamuuliza, kwani hii ni meeting gani? Kwani nini inaweza kuwa nyumbani hadi niitiwe kutoka shule and yet saa hii nafaa kukalia exam yangu? Sasa akaniambia tu unafaa uende uattend kesho, kesho tena pengine naweza kupitia tena nikuchukue shule. Sasa tukaenda tukafika nyumbani kwa barabara, nafaa niingie home sasa. Lakini sasa venye tumefika kwa barabara, nikapata watu ni wengi kwa barabara. Nikamuuliza kwani nini inaendelea? Hawakuniambia. So nikaekelea bag yangu kwa mgongo nikapanda kwenda nyumbani. So nikiwa karibu kufika home nikasikia manduru. Sasa mimi nikaanza kufikiria ni nini inaweza kuwa imehappen. Lakini nikajikaza. Nikapatana na madhe fulani, though hatukuwa tunajuana, hakuwa ananijua. Nikamuuliza habari, akaniambia mzuri. Nikamuuliza nini inaendelea, nini hiyo iko hapo juu? Akaniambia kuna mzee amekufa kwa hiyo boma. So akanipointia kwenda kwetu. Guy, mi kufikia hapo sikujua nini, like sikujua nilifika kwetu saa ngapi, sikujua vile mi nilikuja kujipata kitu after 3 hours ikiwa saa 3 usiku ndo nimeamka sasa ndo nauliza ni nini. So nilipata my mama ako hapo analia, mabro wako hapo, watu wamejaa kwa nyumba. Ndo walinielezea wakaniambia babako alipata accident akienda shule. Kulienda vile kulienda, tukamaliza matanga. Till day ya tunafanya matanga, mi ndo nilikuja kuamini yenyewe my dad is no more. So kukaenda hivyo vile kulienda, nikarudi shule. After nimerudi shule, enyewe sasa hapo mi ndo maisha ilianza kunikazia kabisa. Juu mi nikiangalia sikuona mtu naweza pigia hata masaa nimesota. Sina mtu naweza pigia simu nimwambie yenyewe kuna venye nimekaukiwa hapa shule. Nilisukuma hiyo miezi 3 nikamaliza my CS, kumaliza KNEC, nikarudi nyumbani. So nikiwa narudi nyumbani, nikiwa kwa barabara naenda nyumbani, nilipata na one of my aunt akaniambia umemaliza exam? Nikamwambia eh. So nikaenda, akaniambia karibu sasa, we ni mwananchi, sasa nyinyi ndio mtakuwa mnatusaidia kufanya hizi kazi za mkono. Sasa nilijifikiria sana, mbona ameniambia hivyo? Eti mimi ndo nitakuwa nawasaidia kufanya kazi ya mkono, vitu kama hizo wananilipa. Hiyo kitu ikaniuma, ilinihit sana. So ikaenda kama miezi 2 hivi, exam yetu ikatoka. Vile CS imetoka, bado maisha ilikuwa ni ngumu manze, nakwambia. Huku home si tulikuwa tumezoea ni wale wasee. Daddy amefika, amekuja na nini? At least amekuja na kamkate, nyama. Sikuwa namaliza wiki kama sijakula nyama kama mara 2 ama mara 3. Fikia hapo saa haikuwa. Maisha ilikaa ngumu nakwambia. So vile mtihani ilitoka, mama akajipanga sasa vile ningekuwa na join campus. Maisha ilikuwa imemkazia pia yeye juu hakuwa na pesa. Like daddy ndo alikuwa na provide everything juu mama hakuwa na job. So hata kufanya shopping ilikuwa ni ngumu. Lakini mimi nikamwambia mami, usijikaze sana. Bora tu mimi nifike shule, hizo vitu zingine zitafuata. So Nikajoin campus. Vile nilijoin, hiyo maisha bado ilikuwa ni ngumu juu naweza sema hata kupata nyumba ya kulala ilikuwa ni ngumu, naweza sema. Juu hata vile nilikuwa naishi, maisha ilikuwa ngumu, nakwambia mati ilikuwa tu ni ilikuwa unalalia tu chini hapo. Nyumba ilikuwa tu na gas. Ukiona sufuria moja, kamwiko na kaunga. Maisha ilinipeleka. So hata venye nilikuwa tu niko shule hadi sahii manzee, mi sikuwa na mtu naweza pigia simu juu ilikuwa inafika point yenyewe nimesota, lakini nikifikiria naweza pigia nani simu. Nikipigia mom, hata vile ile sauti anaweza niongelesha nao nikiongea na yeye, hata nguvu ya kumwambia yenyewe nimesota ama nitumie kado mado hivi, na hiyo story nakatizia tu, nasema yenyewe hapa itabidi tu nimeishi vile maisha inanipeleka. Juu nilikuwa na kuna time ilikuwa inafika najaribu nasema acha nipigie hata bro babangu hata mmoja at least anisort. Lakini sasa na mimi nikienda kupiga hesabu zangu, nikimpigia naweza niona kama nani, ama nikimpigia nitakuwa nampigia kama nani, na nikimpigia nitakuwa nampigia ni kama mtu ana familia yake. So hizo maswali zilikuwa zinanihit kwa kichwa, so unapata nimechill tu, nimesema sasa ni mimi na maisha yangu, juu venye Mungu alipanga, wacha tu ikuwe hivyo. Hiyo maisha ikakaza hadi saa siku moja Bea akaniambia tunafaa tufungue channel ya YouTube. So hii idea ndo ilitokea huko, hivyo ndo ilikuja. So wase, consider subscribing, tubambane, tuinuane. Until next time tupatane. Hiyo ndo.